Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Mkuu wa Mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na Kamanda wa Polisi wa mkoa huo wahakikishe wanamfikisha katika vyombo vya sheria baba mzazi wa mwanafunzi wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 7 katika kata ya Sokoine 1 mtaa wa Lonovo ya Sokoine 1 mtaa wa Lonovono jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake. Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inakemea vikali vitendo vya unyanyasaji, ubakaji na ulawiti kwa watoto. Hivyo amewataka wakuu wa mikoa na makamanda wa polisi nchini kuhakikisha wanawasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote wanaobainika kujihusisha na vitendo hivyo viovu. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haitofumbia macho na wala kukubaliana na vitendo vya ukatili kwa watoto. Hivyo ameitaka jamii kushirikiana katika kupiga vita vitendo hivyo pamoja na kutowaficha wale wote wanaohusika na unyanyasaji huo. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akisalimia watoto katika kituo cha kulea watoto yatima cha Mandaliwa kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni kulisambaa kwa taarifa kupitia vyombo vya habari ikimwonyesha mtoto huyo ambaye anadaiwa kulawitiwa na baba yake mzazi, na mtoto huyo ambaye alisikika akieleza namna mzazi wake huyo alivyokuwa akimfanyia vitendo vya ukatili, naye atafutwe na kupatiwa huduma ya matibabu kwa haraka. Amesema katika siku za hivi karibuni kumeibuka tabia ya baadhi ya wazazi, walezi na wanajamii kuwafanyia watoto vitendo vya ukatili ikiwemo ulawiti, hivyo huwasababishia maumivu makali pamoja na msongo wa mawazo, hali inayowafanya baadhi yao kushindwa kuendelea na shule, na serikali haitosita kumchukulia hatua mzazi au mtu yeyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo vya ukatili.
Jambo hili ambalo pia hata kiongozi wa nchi amekuwa akikemea mara kadhaa, nasi wasaidizi wake tumepata nafasi tumekemea mara kadhaa na tunaendelea kukemea ukatili wa watoto wadogo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, huu ni wakati ambao tunataka tutoke hadharani, tuungane pamoja, tukemee jambo hili. Na jambo hili la kukemea ukatili wa watoto tusiliache kwa vyombo vya dola peke yake. Tuna jeshi la polisi wangapi? Hawawezi kulinda kila mahali. Tuna majeshi mengine kiasi gani? Hawawezi kulinda matendo haya kikatili. Ni lazima sisi wa Tanzania, sisi wananchi ambao tuko kwenye mitaa hiyo, tuwe walinzi nambari moja, tuwe wakemeaji nambari moja, tuwe watu wa kuchukua hatua kwa haraka sana, ili hawa wanaotenda matendo ya ukatili adhabu kali baada ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria iwafuate. Na mnasema adhabu kali nataka iwe mfano kwa wale ambao wanapatikana, ili wengine wapate kujifunza kwamba pale ambako unatenda tendo la kikatili kwa mtoto kuna mkono wa sheria mkali kabisa unakufuata. Jana kuna klipu moja imezunguka zunguka hapa ya mtoto mdogo kule Arusha amefanyiwa ukatili na baba mzazi. Huwezi kuamini. Mtoto anaeleza yaliyomkuta na baba yake mzazi, huwezi kuamini. Sasa watu kama hawa ni wa kuchukuliwa hatua kali sana. Na tumemwagiza mkuu wa mkoa aende kwenye ule mtaa anaosema yule mtoto amtafute yule baba yake. Hatua kali ichukuliwe kwake, na iwe pia ni mtu ambaye atakuwa mfano kwa wengine wazazi ambao wanafanya haya. Kwa lazima tushikamane pamoja, tuungane pamoja, tukemee haya, na jamii ipate taarifa kwamba Watanzania hawaridhishwi na ukatili huu.